Back to the leading online media Iyano Show KE. Niko na Van TV Media. Na niko bwana mrembo ambaye anasema yeye anampenda Stevo Simple Boy. Je, ataka tuelezea, je, ni ukweli ama ni kiki ambayo anatafuta? Vipi bro? Vipi dadangu?
Poa sana, nashukuru.
Kwa jina ndo nani?
Kwa majina naitwa Mima TV, kwenye mtandao mnanifahamu kama Mima TV. Ndio.
Je, hapa umeweza kupata nini na tumeweza kuona hapa katika Echo, album ya Echo. Je, umeweza kupata nini?
Kusema ukweli hapa tuko kwenye album launch ya EP ya Echo 254 na mimi ni content creator na nampenda sana Echo 254, naangalia ngoma zake, natazama ngoma zake na napenda sana. So nimekuja hapa kwa ajili ya kumsupport. Maanake unajua kikubwa duniani ni kusupport mwenzako. Hujui kesho yako itakuwaje. So niko hapa kwa sababu ya kumsupport Echo 254. Ndio.
So kuna video fulani ambayo imeweza kusambaa mtandaoni ukilia kwa ajili ya Stevo Simple Boy. Kabla pale, je, tuelezee uhusiano wako na Steve uko vipi?
Uhusiano wangu na Stevo Simple Boy iko salama, iko fiti na kiukweli zaidi alikuwa ameweza kuniumiza roho ile siku yenye nilitengeneza video kwenye social media platform zangu, nilifind out kwamba alikuwa amecheat na mwanadada kutoka Mombasa na kwamba alikuwa amempachika mimba. Unajua swala kama hilo ni uchungu zaidi, haswa kwa mtu ambaye mmependana zaidi kwa muda mrefu, maanake sahii ni kama one year plus tukijuana na Stevo Simple Boy. So kwa sahii vile nilisikia kwamba hiyo story ya kwamba alikuwa amepachika mwanadada mimba iliniuma sana rohoni. Nikasema after all the things zenye tumeongea, after everything that tumekuwa tukiagree, after everything that tumepitia mimi na yeye, nikasema mbona amenisaliti hivi? Unaona, it was so painful, it was so emotional. Nilijihisi vibaya sana, manake si eti kwamba niko kwa maisha ya Simple Boy kwa sababu ya sijui pesa ama nini. Hata mwenye Simple Boy sasa hivi akiulizwa Mima TV ashai kuomba hata shilingi moja, atakana, sijawahi. Hata M-Pesa messages aonyeshe kama ameshainitumia hela, Simple Boy hajawahi. So mi nilimpenda so genuinely, lakini nilipoona kwamba story ilienda mtandaoni kwamba amepatikana mimba, iliniuma sana, na tulikuwa tunapendana, japo kuwa mapenzi yetu hatukuwa tumeanika kwenye social media platforms. Mapenzi yetu ilikuwa chini ya maji kidogo, lakini tulikuwa tuko kwenye social media platforms. So nikaona kwamba ni swala ambayo imeniumiza nafsi. Iliniumiza
Sasa hiyo heartbreak ilikuja kabla after kujua kuona yule mwanadada anasema amempachika mimba ama ilikuwa vipi? Ilikuumiza vipi hiyo story?
Iliniumiza nafsi kwa sababu Stevo Simple Boy ni mtu ambaye tunapendana, we love each other, na nashangaa ni kwa nini, mbona ikuwe kwamba amepatikana mimba huko nje. So ni swala ambayo iliniuma sana kwa sababu nilijua tuko kwenye mahusiano, so I felt so bad actually. So nikaona why, mbona ikuwa ni mwanamke mwingine, mbona isikuwe mima?
Labda inaweza kuwa wewe labda umpe zile vigezo anavitaka ama nini.
No, not really. Hatujai kuwa na issues between mimi na Stevo Simple Boy. Hata mwisho kuwasiliana ni vile kwa sasa hivi simu yangu imezima kwenye begi, simu yangu imezima. Tumewasiliana tu si kitambo, na nikamwambia mimi sio vizuri uniweke wazi kama umepatikana mimba ama hujapatikana mimba, kwa sababu mimi nakupenda, so ni uniweke wazi. Amehepa hiyo story, so sielewi, I don't know.
Sasa huyo mwanadada ushaimuona ama ulimuona tu kwa mtandao?
Kusema ukweli nilimuona kwa mtandao, tujai kutana face to face, but the way nilikuwa nimeona interview yake pale kwa mtandao ya kijamii nikaona kwamba inaweza kuwa ni story ya kiukweli, maanake she was very serious about the matter, na hakuna vile utakuja kwa mtandao ya kijamii. Remember internet haisahau, unaona, siku zote internet haisahau. Hata kitu chochote ambacho sasa utachokiweka, generation za kuja ambazo zitakuja bado watawatch hiyo kenye una post, so internet haisahau. So mimi nikasema huwezi kuja kwa internet ghafla na useme kwamba niko na mimba ya msanii fulani, haileti shangwe. Maanake kama ni generation yako itakuja pale baadaye, watasemaje? Kama ni story ya uongo itakuwaje kwako? Itakuharibia CV. So si poa.
Sasa waweza mwambie Simple Boy ukimwangalia sasa hivi.
Simple Boy wajua tuwapendana, nampenda and I appreciate him for everything and Before even his management gave him his account, kuna jamaa anaitwa Mkosti mwenye ako kwa timu yake. We talked so much with him, we talked so much with the guy. Nikamwambia I think for Stevo Simple Boy asaidike, si lazima akuwe ameinvest katika usanii, aweze kuingia katika diverse kama msanii, aingie katika content creation because huku nje anapendwa, hata afanye chochote sahi, Simple Boy anapendwa tu bado, hakuna mtu atamjudge kwa society. Akitoka tu nje aanze kusema anapiga vlogs, hakuna mtu atakataa. So nikawambia timu yake, why not engage him into vlogs, afanye vlogs, akuwe anaongea kuhusu daily lifestyle yake vile anafanya, so that akifanya hiyo content ina pick up kitambo hiyo mziki ngojea aipost kwa handles zake, unajua itakuwa ni muda na social media accounts za msanii siku zote, ama mtu mwenye ako kwa limelight haifai kuwa inactive, it needs to be active, it needs to be running every time, every time. So yeah, that's what I gave the advice to the artist, na nikapatia team hiyo advice before he got his accounts, and after he got his accounts nikashukuru, nikaona ni kitu poa, japokuwa kuna misunderstanding, but hata kama kuna misunderstanding na mtu siku zote wamtakia mema. So he got his accounts, that is the best thing. Nilikuwa namwombea Mungu apate accounts zake ajimanage, manake ukiwa katika hii industry kama hujui kujimanage kinakuramba. So nikashukuru Mungu alipata hizo accounts, nikaona okay, why not give a try and see the way forward. Yeah.
Sasa yule mwenzako sasa yuko karibu kuzaa. Je, wewe ukija utampa si ama utamnyima?
No, we need to do a discussion about that. I need to confirm if it's true or not. If it is true, then we see the way forward because I am still in shock. I don't know kama ni ukweli. Okay, for sure I cried. I was so emotional. And that video, I made it go private on my handle so that no one can access it. After some DMs about it, nilipata DMs nyingi sana kuhusiana na video hiyo. So I said, let me get the video private. I don't want anything. Sitaki kwenda viral because of all this saga and dramas. So I muted, I kept quiet. Nikasema when the time is right, then we communicate, tuulizane WhatsApp if it is true or not. If it is not true, then we can reconcile back. Kama ni ukweli, basi itakuwa ni bora sana niheshimu uamuzi wake. Yeah, that's what I can say.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia nashukuru. Thank you.